Tahadhari kubwa, lakini mkapata ushindi wa bao 1-0 na Jumapili hii mnaenda katika nusu fainali ya kombe la FA. Labda maoni yako ni yapi?
Mimi ninachoweza kusema kwenye mechi ya Jumapili, kwanza itakuwa ni mechi ngumu sana. Ukicheki kutokana na uwezo tuliouonesha katika mechi mbili tulizokutana nazo, kwa naweza nikasema sio timu ambayo itakubali tu tuweze kuifunga tena kwa mara pili tena au kuweza kudraw. Kwa hiyo mimi nahisi mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini kwa upande wetu sisi tutajipanga vizuri, kwa sababu mechi kila ilivyo, mechi tunaitaka na lazima tushinde kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Labda katika kuelekea katika mchezo huo, labda mwalimu anakuwa anawaambia nini sasa? Maana ni mchezo mkubwa, mashabiki wa Tanzania wote macho na masikio yapo katika mchezo huo.
Mwalimu nasema anachoweza yeye kutuambia sisi ni kutuhimiza tu tujue kazi yetu, kwa sababu yeye anafanya kazi yake uwanjani kutupa mazoezi ambayo anaweza tukahimili mchezo huo, kwa hiyo kazi inakuwa ni kwetu sisi, lakini yeye kikubwa tu ni kutuhimiza kwamba tupambane na tujue nini tunatakiwa kufanya tukiwa uwanjani.
Kwa jinsi ambavyo timu yako imecheza mechi karibia tatu, unadhani ni ishara sahihi ya kuonyesha kwamba mchezo wa Jumapili mtashinda?
Kwa mechi tatu au niseme kwa mechi ambazo zimepita siwezi kujaji, kwa sababu unakutana mechi timu hizi mbili mpira unabadilika. Unaweza kukuta labda huko nyuma umetokana na matokeo mabaya, labda umefungwa au umedraw, lakini unapokutana na Simba na Yanga siku zote mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo ni mechi ambayo haitabiriki. Yaani siwezi kusema unachukua matokeo ya nyuma ukaja kuyajaji kwenye mechi ambayo inakuja mbeleni. Kwa hiyo mimi naweza kusema chochote kinaweza kutokea, lakini kikubwa ushindi ni kama kawaida. Sasa mechi tunaitaka kwa hali yoyote.
Urejeo wa mshambuliaji mwenzako au urejeo wa mchezaji Bernard Morrison katika kikosi cha Yanga unaashiria nini kuelekea katika mchezo wa Jumapili?
Anaweza kusema ni kawaida kwa sababu kama wachezaji kuna mambo tu yanakuwa yanatokea, kwa kama viongozi wakiamua kukaa sana kuweka mambo yakaendelea sawa ni kitu kawaida, kwa sababu ni mchezaji ambaye tuko naye kila siku na mambo ambayo yametokea ni mambo yake yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo sisi kurudi kwake tunashukuru Mungu sababu ni mchezaji wetu na tunamtegemea, kwa kitu kama hicho.